Yo, what's up guys? Kwa majina naitwa Josephleonard. Leo nitakwenda kuonyesha triki au nitakwenda kuonyesha njia ambayo inaweza kusaidia kwenda kupata wifi ambayo itakuwa na speed au wifi ambayo itakuwa na nguvu yenye kasi katika eneo lako ambalo wewe upo. So guys, unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Make sure kwamba hauskip hata kidogo, kwa sababu kile kipande ambacho utakuwa umeskip kinaweza kikawa cha maana alafu wewe ukawa umekiskip. So guys, kama utakuwa interested na content kama the VPN, internet katika technology, michongo mbalimbali ya kupiga pesa na pamoja na betting, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii, una like na kushare video hii kwa mwana ambaye unataka aone content kama hii. Okay guys, pasipo kupoteza muda, let's tukaanze video yetu. Sasa unachotaka kufanya kabisa cha kwanza, hope kila mtu anatumia labda simu yake na hiyo simu yake ina Play Store ama App Store. Kwa hiyo utakwenda kuingia kwenye Play Store yako ama App Store, then utasubiri ifunguke, na then ikishafunguka make sure kwamba una internet ambayo ipo stable. What I mean kwamba Play Store ikishafunguka au App Store itakapofunguka, utakwenda kwenye sehemu palipoandikwa search apps and game. Then hapo utakwenda kusearch Wi-Fi AR, Wi-Fi space AR, alafu then utasearch, alafu then utasubiri kidogo ita load kwa ajili ya kuipata application hiyo. Make sure guys kwamba una internet ambayo iko stable, na application hii ina MB chache tu, almost ni MB 9.2. As you can see guys, icon ya application hii Wi-Fi AR ni hiyo hapo, ina rangi ya kijani na kidoti cheusi. So utakwenda kuinstall application yako kwa ajili ya kwenda kuirun kwenye simu yako au ikaanza kwenda kuwa accessible kwenye device yako guys. Sasa again nakumbusha kwamba kwa wewe ambaye huja subscribe kwenye YouTube channel hii, make sure kwamba unapitia video mbalimbali ambapo kama utaona zinakufaa au zina msaada kwako, ndipo itabidi ubofye alama ya subscribe. Na pia tuna group letu la Telegram, huwa tunashare mambo mbalimbali. Link nimeweka kwenye description hapo, au ukiingia Telegram ukasearch Josephleonard utaona group limekuja pale na icon nyeupe, lina members wasiopungua 4000. Guys, you are welcome. Okay guys, application yetu imekwisha kuwa downloaded. Kwa hiyo unaweza kwenda kugusa open, ambapo pindi utakapogusa open application hii huwa inahitaji matumizi ya kamera. So guys, kama itakuomba uiruhusu chochote ni ya ikiomba access yote, make sure kwamba una allow. Sasa katika application hii kuna masuala mawili au kuna trick mbili. Unaweza inakuonyesha namna ya kupata wifi ambayo iko strong au yenye speed, na pia inaweza kukuonyesha sehemu ambapo internet yako labda unatumia mtandao wowote na then haupo vizuri, lakini itakuonyesha kwamba ukienda sehemu fulani speed yake itakuwa vizuri. Kwa hiyo guys, as you can see kwamba kwa wale ambao unakuwa unahitaji kwamba eneo ambapo wifi itakuwa na speed, umekwisha kuwa connected na wifi yako, unahitaji kuona kwamba hiyo wifi yangu nikae eneo gani ili iwe na speed, utakwenda kugusa wifi then utakwenda kugusa start. Basi application hii itakuongoza sehemu fulani, ukienda bandwidth yake itakuwa kubwa au wifi strength yake itakuwa kubwa. Kwa hiyo hii ndo hapo guys, you can see hapo umeambiwa kwamba enable wifi. Kwa hiyo ili kwenda kuitumia application hii, make sure kwamba umekuwa connected na wifi ya mtu ama ya router au ya neno lolote.